Unajua kuna siri moja ambayo kama kila mtu ataijua, hasa kwenye upande wa uponyaji na wokovu, lazima tutaenda mahali fulani. Lakini sio hapo tu, kwenye maisha yetu ya kumtumikia Mungu. Naomba nianze na kukusomea mstari, alafu nitakufafanulia maana ya mstari huu. Ukisoma Yeremia 17:14 inasema, uniponye e Bwana nami nitaponyeka, uniokoe nami nitaokoka, kwa maana wewe ndiwe uliye sifa zangu. Uniponye e Bwana nami nitaponyeka, uniokoe nami nitaokoka, kwa maana wewe ndiwe sifa zangu. Kwa nini Yeremia anasema uniponye e Bwana nami nitaponyeka, na inasema uniokoe nami nitaokoka? Lazima ujue kitu kimoja. Kwanza, huu mstari unamaanisha hivi: katika jambo lolote ambalo unataka Mungu akufanyie, kuna pasenti ya wewe kuhusika. Kwenye kitu chochote ambacho Mungu unataka afanye, kuna asilimia fulani ambazo lazima na wewe uhusike. Ukitaka akuponye, lazima uwe tayari kuponyeka. Yaani maana yake unahitaji utayari. Utayari si kitu cha kusema niko tayari. Utayari ni kitu cha moyo. Nakumbuka moyo ni kitu kinachohitaji matengenezo. Moyo ukishaharibiwa, nikikwambia uko tayari utasema tu ndio niko tayari kwa sababu una kinywa. Lakini moyo ni matokeo ya aina ya vitu ulivyopakia. Kwa mfano, naweza nikakuta nikauliza una imani, ukasema ndio nina imani, lakini haujui kwamba imani inakaa moyoni, na ili hiyo imani iweze kukaa lazima kuwe na mwendelezo na consistency ya kudumu katika neno la Mungu kulitafakari. Sasa watu wengi sana wanachukulia kwamba mbona Mungu kama yupo Mungu mbona aniponyi sasa? No, Mungu ameshajua, ameshakuponya lakini hauponyeki. Na hauponyeki kwa sababu huna imani. Maandiko yanasema nini? Kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Soma Isaya 53:5, soma Petro wa kwanza 2:24. Utagundua uponyaji kwa mfano na wokovu ambao umetajwa kwenye hii Yeremia tulishavipokea pale msalabani. Lakini kwa nini utaombewa uponi? Kwa nini kuna watu hawajaokoka hadi leo wakati wameokolewa na Yesu pale msalabani? Maandiko yanasema nini kwenye Kolosai? Si alituhamisha kutoka kwenye ufalme wa giza akatuleta kwenye ufalme wa pendo la mwanae, si ndio? Ufalme wa nuru. Sasa kwa nini kuna watu mpaka leo bado hawajaokoka? Kwa sababu gani? Kuna kitu lazima wafanye. Umenielewa? Kuna kitu lazima wafanye. Yaani Yesu aishakuponya, kuna kitu lazima ufanye ili upone. Na hicho kitu kinaitwa kuamini. Okay. Lazima ujue maana ya mstari mwingine ni hivi. Mungu kumbe anaweza akakuponya na usipone. Mungu anaweza akakupa utajiri na usiwe tajiri. Ndio maana ikafika mahali anaongea na Gideoni anamuita shujaa. Lakini huyu Gideoni ndio yule yule ambaye anajiona ni maskini wa kutupwa kwenye ukoo wao wa Manase. Sijui kama unanielewa. Ndio maana kuna mahali kasema aliye maskini na aseme mimi ni tajiri. Aliye dhaifu na aseme nina nguvu. Yaani maana yake ni hivi. It is very possible kabisa. Sawa? Mungu akawa amekupa utajiri na kwenye ulimwengu wa mwili usionekane tajiri. Yaani ukawa unaishi maisha magumu. Why? Kuna something you have to do. Kuna kitu lazima uhusike. Sasa tumekuwa na injili za kuwafanya watu kuwa wazembe wa kukaa na kusubiria. Ndio maana kuna mtu atakwambia kama Mungu yupo atakuja aniponye. Hakataki kuplay part yoyote yeye. Anataka tu Mungu afanye. Hajui kwamba Mungu anafanya kazi kwa kanuni. Kama hujafuata hizo kanuni, huwezi ukaona matokeo. Moja ya kanuni ni kanuni ya kuamini. Hii ndio imezuia watu wengi sana. Yaani anayekwambia anaamini yupo kwa waganga leo, kesho yupo kanisani. No. Anayekwambia anaamini ndio yule yule ambaye akitoka kanisani anaanza kumsema kuhani wake. Anayesema anaamini ndio huyo huyo. Huyo huyo ambaye anapinga baadhi ya maandiko. Anasema hamna kunena kwa lugha. Huyo huyo ndo anayekwambia anamwamini Yesu. Anakwambia hamna mitume, hamna manabii. Huyo huyo ndo anakwambia hivyo. Ndo anayekwambia anaamini wakati neno la Mungu analipinga. Huyu sasa ndo baadaye huwa anakuja kusema Mungu hayupo. Nataka leo ujifunze hiki kwamba katika kila jambo ambalo Mungu unataka akufanyie, lazima utafute kazi ya kufanya ni ipi.
Aidha kuamini, sawa, au kufanya nini? Lazima ujue. Unajua ikafika mahali Musa akaanza kumlilia Mungu, alafu Mungu akamshangaa, huyu jamaa nimeshampa fimbo, silaha hii hapo. Akamwambia, unanililia nini? Waambie waendelee kwenda. Ndio wamefika ukingoni, bahari hii hapa, waendelee kwenda. Haleluya. Lazima tuelewe hapa kwamba Yesu alivyokufa msalabani alitupa funguo, alitupa mamlaka, alitupa vitu vingi. Yeyote yule ambaye bado anasubiria Yesu afanye na sio yeye afanye, huyu ni hasara kwenye ufalme wa Mungu. Ndio maana Yesu akasema mtiini Mungu, mpingeni shetani. Maana kazi yetu ni nini? Kumtii Mungu. Alafu tukimpinga shetani, Mungu atampiga. Kama hujamtii Mungu unataka kumpinga, umefeli. Kama umemtii Mungu alafu usimpinge, bado una matatizo. Ndio maana tuna watakatifu wengi wanakufa kwa sababu ni kweli wamemtii Mungu lakini hawajawahi kumpinga shetani. Ukiambiwa maombi ya vita wanasema sisi kwetu hamna hayo maombi. Kwa hiyo wamekaa wanasema Baba naomba unisaidie. Apart from kumtii Mungu lazima umpinge shetani. Ukimtii Mungu akaa tu, hakuna ambaye atafanya. Wewe ndo wa kufanya. Haleluya. Mungu awabariki sana.